Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulihil amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'du. Yaqulu ar-rasulu sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha jawadun yuhibbul jud wa yuhibbu makarima al-akhlaq wa yakrahu safsafaha. Ujumbe wetu wa leo anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, hakika ya Mwenyezi Mungu miongoni mwa sifa zake ni ukarimu. Inna Allaha jawadun, ni mkarimu. Yuhibbu ljuda, anaupenda mno ukarimu. Ukiwa mkarimu, basi elewa umechukua moja kwa kiasi chako kama muumbwa kunako sifa yake Allah subhanahu wa ta'ala ya aljud, ukarimu. Wa yuhibbu makarima alakhlaq, na anapenda Allah subhanahu wa ta'ala tabia zilizotukuka, tabia tukufu. Wa yakrahu safsafaha, na anachukia muumba wetu tabia mbaya. Al-umuru attafiha, safsafaha al-umuru tafiha, mambo ya hovyo hovyo. Mtu ambaye hajiangalii katika tabia zake, anajiachia, hana dhibiti, hajikontrol katika anachokizungumza na anachokitenda, ni mtu wa fujo katika tabia zake. Neno halipimi katika mizani, analitoa kama anavyolifikiria, alipitishi katika mafundisho ambayo yanatokana na Qur'ani na sunna za Bwana Mtume na mafundisho ya watu waliokuwa wema pamoja na mila na desturi ambazo hazikhalifu desturi zile na mila zile Qur'ani wala sunna. Hivyo basi, ndugu zangu, tujipambe na tabia ya ukarimu kama ambavyo tulipata kusema hapo nyuma juu ya tabia ya asakhawa, ukarimu. Hii ni sifa yake Allah subhanahu wa ta'ala, na vile vile tabia zilizokuwa njema ni katika sifa za mu'min na ndiyo sifa kubwa ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Suila au suilat sayyidatuna Aisha radhiyallahu anha, aliulizwa Bibi Aisha radhi za Allah zimwendee, an khuluqi rasuli sallallahu alaihi wasallama, kuhusu ama kunako tabia zake mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqalat, akasema mama yetu Bibi Aisha radhiyallahu anha, khuluquhu alquranu, tabia yake mtume ni Qurani. Kwa hiyo unapotaka kumtazama mtume alikuwa na tabia gani, basi itembee bustani ya Qurani ambayo haikuacha jambo ambalo lina manfaa na walimwengu ila limelibainisha, na kama ni baya pia imeweka wazi Qurani. Kwa hiyo mtume alitembea katika mazuri yote yanayofaa kwa mja kujipamba nayo, na vile vile alijiepusha na yote yale ambayo Qurani imeyakataza waje wasiwe nayo. Huyo ndio Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Allah anasema ma farratna fil kitabi min shay'in, hatujaacha kukieleza kitu ambacho hicho kitakuwa na maslahi ya mja tukaacha kukisema ndani ya Qur'ani, wala hatujaacha kukibainisha kitu ambacho kitakuwa na madhara kwa mja tukaacha kukika wazi. Kwa hiyo yote yamewekwa wazi. Kwa hiyo tujipambe kwa tabia nzuri. Tabia nzuri ndio maisha, tabia nzuri ndio mafanikio duniani na kesho akhera. Wa shukran lakum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.